Kampuni ya simu ya mikononi Tanzania ZANTEL imethibitisha kuwahamisha kazi wafanyakazi wa Zanzibar kwenda bara na viongozi wengine wa ngazi ya juu kuachishwa kazi. Tuungane na Sada Hafiz Badru kwa undani wa habari hiyo.
Haya yameelezwa na mkuu wa kampuni ya simu ya ZANTEL Zanzibar, Mohamed Hamis Baucha. Amesema ni kweli baadhi ya wafanyakazi wa ZANTEL wamehamishiwa kazi Tanzania bara na viongozi wengine wa ngazi za juu wa Ezy Pesa na mkuu wa masoko kufuatia kwenda kinyume na taratibu za kazi.
Huyo ni kweli amefukuzwa kazi kwa sababu hizo nilizokuambia zimeonekana, amekwenda kinyume na hizo shuruti, sheria na kanuni. Kwa hivyo kufukuzwa kazi ilikuwa ni moja katika hatua za kinidhamu zilizochukuliwa.
Aidha, ndugu Baucha amesema wafanyakazi walioachishwa kazi wote wamepewa haki zao, na kuhusiana na suala la uhamisho ni jambo la kawaida kufuatia utendaji wa wafanyakazi kwa kila mikoa ili kukuza huduma zao hapa nchini.
Katika management hii mpya iliyokuja, iliona ipo haja ya kuhamisha watu kwenda mikoa ambayo bado sisi hatufanyi vizuri, hatupati faida. Kwa hivyo wako walioondolewa Dar es Salaam wakapelekwa Tanga, wako walioondolewa Dar es Salaam wakapelekwa Mtwara, wako walioondolewa Dar es Salaam wakaletwa Zanzibar, na wako walioondolewa Zanzibar wakapelekwa Mtwara na Tanga. Huo ni mfumo, ni mkakati na ni zoezi ambalo toka mwaka 99 lilikuwa linafanyika na halina utata wowote. Ni kwa mujibu wa sheria za kampuni na kwa mujibu wa mfanyakazi alivyotia saini. Hili si jipya. Mwaka 2012 walifukuzwa kazi watu, walisimamishwa kazi watu wapatao 111 wakiwa walinzi, lakini hili ni zoezi ambalo lilifanyiwa na serikali, tukapata ushauri kutoka serikalini na lilifanyika kisheria kabisa na kupewa stahiki zao wote.
Sada Hafidh Badru, Tifu TV.
Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.